Yupo Tanga mjini.
Ndio.
Huyo dada anaanza barabara 15 mpaka msikiti wa Makuti Tanga sisi.
Ndio. Ndio.
Huyo dada mara nyingi anapenda kutembea baibui, kuvaa ninja. Na huyo dada kuna story moja kwamba nakupa, ilikuwa kuna kijana mmoja yuko barabara 15. Huyo kijana alikuwa yuko kwenye upande wa barabara 15 kwenye kuuza magazeti. Yule kijana alikuwa kila siku yule dada anakuja pale anamuulizia yule kijana, Shabani yupo? Eh, yupo. Anaitwa Shabani, anakuja kumchukua. Anaenda naye sehemu yote. Akifika sehemu yake alikuwa anampeleka Laskazoni.
Ndio.
Akifika pale anampa nauli yake 20,000, afu anamwambia usigeuke nyuma, wewe nenda zako. Shabani akaenda naye dada, akaendelea naye, akaendelea naye, akiwa akimkosa Shabani dada hataki pikipiki nyingine. Lakini siku ya mwisho alimwambia Shabani, bwana usimwambie mtu yoyote. Akamwambia usimwambie mtu yoyote.
Usimwambie mtu yoyote.
Shabani huku na huku akawa anapewa pesa. Huku na huku Shabani siku akaja akaumwa na homa. Akaja maskani pale. Kufika maskani sasa mimi siendeshi bodaboda. Dada akaja akamwambia nipeleke, akamwambia mimi sijisikii. Naumwa. Wewe tafuta pikipiki nyingine uende. Umeona? Basi dada akamwambia basi poa, dada akaondoka zake. Lakini huko nyuma Shabani akaanza kutoa story kuhusu dada alivyompa hela. Basi Shabani ndo akaanza kushikwa na degedege, wanasema degedege. Asubuhi yake alivyoamka, baada ya kutoa ile story kwa wenzie, ameenda kulala asubuhi degedege mpaka Shabani sasa hivi karudi kwao kushoto.
Maisha yamemshinda mpaka
Maisha yamemshinda kwa sababu kashikwa na degedege, hadi degedege si imetokea miguu kupooza kila kitu. Na dada ndo anafanya anasababisha ajali zote za kuanzia Duga Mwembeni, kuanzia barabara 15, mabanda ya Papa, Duga Mwembeni mpaka Tanga Skuli. Huyu dada anazunguka sana.
kwa hiyo ukamwona yule kesho kaja
Na hii barabara haikosi kwa wiki ajali ziwe 3 au 4. Kama ajali zitokee na damu zimwagike. Kwa sababu na huyu dada ndio zake anavaa baibui na ninja. Yaani ndio hiyo wanasema ninja anafunga usoni. Mimi na sasa dada anawafuata mara nyingi, anawafuata ni bodaboda. Na wapa tazari bodaboda wangu, mtu akija akivaa ninja usikubali kumpakia kwenye pikipiki.
mwambie funua uone
Mwambie funua ninja. Hiyo ninja haitakiwi mpaka benki. Kwa nini si bodaboda tunachukua wanawake ambao wamevaa ninja? Kwa sababu mavazi ya ninja sasa hivi yapo kwa kuhifadhi mama zetu, dada zetu. Lakini sasa hivi watu wameshaingiza kwenye mavazi mpaka kwenye ujambazi, mpaka kwenye wizi.
fanya kihalifu
Wanaume wenyewe pia sasa hivi wanavaa ninja kwa kwenda kuiba pikipiki za watu. Kwa hiyo mimi nawashauri bodaboda wangu, kama mimi kiongozi wao, wamenichagua kwa kula nyingi. Mtu yeyote anayekuja kwenye kituo chako amevaa ninja, usikubali. Mwambie dada, nitolee hiyo ninja, nikuone sura yako ndio nikupakie kwenye pikipiki.
Abiria. Swala la mauzauza kiuhalisia ni kama mazingaombwe, lakini maeneo yetu ya pwani haya yapo, yanasemekana, ila mimi binafsi kwa mfano ambao ulikuwa ni hai kabisa ulishawahi kutokea. Kuna siku moja, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa kwenye kituo chetu cha barabara ya 8. Yule bwana sijui ni stress za maisha ama vipi, alitokea abiria mmoja. Kijana akawasha pikipiki. Baada ya kuwasha pikipiki akatembea mpaka Makorora, sehemu moja inaitwa Makorora. Kufika Makorora kule akasimama, ndio akagundua kwamba abiria hayupo.
Aitwa James. Pia alimchukua huyo dada ikamtokea hilo jambo. Amemwambia nipeleke La Scalavilla. Kufika La Scalavilla, Donge.
Kasalavila
Jamaa amesimama pale kwenye pana kasino pale La Scalavilla sasa hivi amefunguliwa kasino. Anasimama tu pale kwenye paki, anaangalia nyuma, hamna kitu.
hamna kitu,
Yule bwana kwa wasiwasi wake yule jamaa aliumwa ndani ya siku mbili. Wasiwasi tu, hofu.
hofu.
Kwa sababu mtu alimuona kapakia kabisa. Na pale pale kwenye kwa Sheoza kwa mbele pana kituo cha bodaboda. Kuna kijana mmoja pia alimchukua dada. Akaenda naye, lakini anaenda naye mpaka Kange. Kufika Kange akamwacha, akaambia utanifuata nitakupigia, akampa noti ya shilingi 10,000. Akarudi. Walivyorudi akampigia simu, njoo nifuate, ilikuwa saa 2 ya usiku. Akamfuata, akamchukua, akaja naye mpaka nani banda la chumvi zamani, sasa hivi Podoa amelinunua. Anaangalia nyuma ni mwanaume si mwanamke.